Katika uongozi. Utaona chama chetu tulivyofanya mkutano mkuu wetu wa kwanza, mwenyekiti wa chama alikuwa mwanamke, na tulivyofanya mkutano mkuu wa pili, makamu mwenyekiti ndugu Doro Sem ambaye amewahi kuwa kaimu katibu mkuu na sasa amepanda ngazi kwenda kuwa makamu mwenyekiti ni mwanamke. Kwa hiki ni chama ambacho kila chombo, wale viongozi wakuu ukiwatazama pale unaona mwanamke. Sasa nenda CCM, angalia wale viongozi wa juu pale, unamuona mwanamke pale? Umuoni. Viko vyama vingine vingi ukitazama uoni mwanamke. Sisi ACT Wazalendo tangu tufanye mkutano mkuu wa kwanza, trendi yetu imekuwa ni hiyo, ni lazima kuhakikisha wanawake wapo, na kinachotupa faraja safari hii sio kuteua wanawake katika mapambano haya ya usawa wa kijinsia. Unachopaswa kufanya ni kutengeneza mazingira ambayo yanatoa usawa wa watu wote, wanawake na wanaume, kwenda kushiriki. Unaondosha vikwazo, unaondosha unyanyapaa. Katika vile vikwazo vinavyowakabili wanawake, ukiviondosha, wanawake makini watajitokeza, watagombea na watawashinda hata wanaume. Kwa hiyo hata tunayemzungumza ni makamu mwenyekiti, usizani kwamba kateuliwa, amechukua fomu, amegombea na wanaume na amewashinda. Na hawa aliyowashinda, wachambuzi mfuatilie, hatuna muda, wengine ni wanasiasa wa kutajika katika siasa za nchi. Tunaposema halmashauri kuu au kamati kuu, msichukulie kwamba ni vitu vya kawaida. Tunazungumzia uchaguzi ambao mamea wanashiriki, yaani meya wa ACT anashiriki na anabwagwa. Unazungumzia watu zamani walikuwa wawakilishi, wengine walikuwa wabunge, wengine walikuwa wagombea, wengine wanasiasa wakubwa wanashiriki na wanabwaga. Uchaguzi wa ACT Wazalendo sio walele mama. Angalieni ile orodha ya wagombea waliogombea na CV zao. Kwa hiyo ukisikia wanawake wameshinda, ni wameshinda kweli kweli. Kwa hiyo ninavyosema ni chama cha wanawake tunamaanisha kwa sababu katika vyombo vyetu vyote wako wanawake. Kwa hiyo hayo ndio nilikuwa nataka kuyafafanua kuhusu tumejipangaje. Kama nilivyosema, kwetu huu ni mwaka wa fainali na tutatafsiri fainali hiyo kwa vitendo. Tusubiri Oktoba 2020.
Ado, kwa kumalizia muda.